Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefungua jalada na kuwachunguza askari wake wanaotuhumiwa kumtorosha kinara wa kuingiza wahamiaji haramu nchini, ambapo juzi kinara huyo alioingiza wahamiaji haramu 73 kwa njia ya mashua kutoka Mombasa nchini Kenya na kumkamata mtuhumiwa, lakini baadaye alitoroka katika mazingira ya kutatanisha. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam CP Simon Sirro amesema uchunguzi huo umeanza baada ya kupata taarifa kuwa kinara huyo alitoweka mikononi mwa polisi wa Kigamboni na kubainisha wazi kuwa waliohusika wakibainika hatua kali zitachukuliwa ikiwemo kufukuzwa kazi na kufikishwa mahakamani.
Na kwa kosa hili kama itathibitika kuna askari ametumika kumtorosha baada ya kupokea rushwa, adhabu yake ni kufukuzwa jeshi na kupelekwa mahakamani. Kwa sababu tunajua siku zote katika haya makosa ya uhamiaji haramu tunamtafuta yule anayewaleta, tunatafuta chombo kilichowaleta. Kama chombo hiki tutashukuru Mungu kama mahakama itaamua kitaifishwe.
Aidha, jeshi hilo pia limemtia mbaroni askari wa jeshi la wananchi JWTZ Sergeant George Kwisema, mkazi wa Kibonde Maji Mbagala, baada ya kumkuta na vipande 13 vya meno ya tembo vyenye thamani ya shilingi milioni 198.
Aidha, Shafu Muhibu miaka 30 mkazi wa Mbagala huu pamoja na Asha Hassan 28 mkazi wa Mbagala Kokoto nao walikamatwa wakiwa kwenye ile gari. Watu wote watatu wapo kituoni na upelelezi unafanyika, na kikubwa tunataka kujua mtandao wao.
Kufuatia kuongezeka kwa matukio ya uhalifu, CP Simon Sirro amewataka wamiliki wote wa nyumba za kupanga kuhakikisha mikataba yao inakuwa na picha za wapangaji ili kuwatambua. Kinyume chake, jeshi la polisi itachukua hatua ikiwemo wenye nyumba hawatakuwa na taarifa sahihi za mpangaji wake.
Kutokana na haya matukio yanayoendelea kufanyika kwenye mikoa, tumeona Mwanza, tumeona Dar es Salaam na hata hapa Dar es Salaam, Tanga, tunaelekeza ni vizuri sana mpangaji anapokuja nyumbani kwako kupanga chumba chako au nyumba yako, kwenye ule mkataba ni vizuri zaidi mpangaji tukawa na picha yule mpangaji.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo linawashikilia watu watano kwa kumpiga risasi na kumuua mfanyabiashara William Rosso mkazi wa Mbezi Msigani, ambapo pia limefanikiwa kukamata sukari mifuko 35 katika ufuko wa Kigamboni iliyokuwa ikiingizwa kwa magendo na kuwashikilia watuhumiwa watatu. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.